Nicky Gitonga yuko katika kaunti ya Kwale, na ni kwamba kwa njia moja ya kukabiliana na visa vya moto shuleni na ukosefu wa nidhamu hasa katika shule za sekondari muhula huu wa pili, sasa shule ya upili ya kitaifa ya Kwale imewekewa kamera za CCTV, amini usiamini, na vile vile mashine za kunasa alama za vidole kuwakabili wanafunzi wasiokuwa na nidhamu nzuri. Nicky Gitonga, tuarifu kwa nini zaidi wanachukua hatua hii, manake ni sawa na kuwa katika afisi za kisasa, manake CCTV hatujazoea zikiwepo katika shule na hata vifaa vya kunasa alama za vidole.
Haya, asante Nimrod. Ni kweli umesema kwamba mara nyingi sana sana katika sehemu za shule basi ni vigumu kuweza kupata kamera za CCTV ama zile kamera za siri na hata hizi mashini za kunasa vidole kwa wale pengine wanaingia afisini na kutoka. Lakini ni jambo la kutabasamu kwamba katika shule ya upili ya Kwale ambayo ni shule ya kitaifa, mojawapo ya shule za kitaifa katika ukanda huu wa Pwani, basi wameyari kuwa na kamera za CCTV ama kamera za siri pamoja na hizo mashini za biometric kwa lugha ya Kimombo kukabili wale wanafunzi ambao ni watundu, hasa masuala mazima ya wanafunzi wezi. Kuna wengine najua pengine mzazi amefanyia mtoto wake shopping, amemnunulia mashati ya shule, lakini akifika shuleni basi anaibiwa. Na ndio maana shule hii waliyari kuweka kamera za CCTV ama kamera za siri kuwanasa wale wanafunzi wasiokuwa na adabu na hata wale pengine wanapanga kufanya pengine kuchoma shule na mambo ambayo haeleweki. Na kwa sasa wacha nijiunge tu na mwalimu mkuu atuonyeshe hizo kamera za CCTV ziko wapi na ni vipi ambavyo wanawanasa wale wanafunzi wasiokuwa na adabu. Mike Mutua, tueleze mbona mkafikia ile wazo la kuwa na kamera za CCTV, kwa sababu sio jambo la kawaida shuleni kuwa na kamera hizo.
Tulikuwa na changamoto nyingi sana kabla hatujaweka hizi kamera. Mwanzo watoto walikuwa wanaibiana sana. Mwanafunzi anakuja shuleni na shati zote, uniform. Siku mbili tatu uniform imeenda, nguo zote zimeenda, viatu vimeenda. Kwa hivyo tukaweka hizi kamera. Tangu tuweke kamera, tunaweza nasa mwanafunzi yeyote. Ukiangalia huku utaona kwamba hata ukiingia kwa shule hii tunakuona ukiwa kwa gate. Kutoka kwa gate tunaweza play back. Ikiwa mwanafunzi ameingia wakati ambao haufai, tunamuona pale na tuna combine na mashine zetu za BVR. Tuko na mashine za biometric kwa sababu kila mwanafunzi akitoka kwa hii shule lazima aguze hii mashine ya biometric.
Na pengine utueleze hizi kamera mmezika kila pahali, pengine unaweza kutuonyesha watazamaji wetu waweze kuelewa hizi kamera za siri ziko shuleni kote ama katika shule nzima ama ni sehemu tu baadhi, na pia utuonyeshe katika hiyo.
Mainly ziko kwa administration block sababu those are the sensitive areas. Ziko kwa tuition block na ziko kwa accommodation. Watoto wanaibiana sana kule kwa mabweni. Kwa hivyo ukiangalia huku utaona huyu ni mwanafunzi ambaye anakimbia, akiingia tunamuona. Kama kuna shida wakati huo kwa hiyo dormitory, tuna play back, tunairudisha nyuma, tunamuona alikuwa wapi, anafanya nini. Hizi ni sehemu zetu za mabweni. Ukiangalia hapa utaona kwa mfano humu kuna nguo ziko nje. Kama hizi nguo zitaibiwa wakati wowote, tuta play back hiyo kamera na tutapata ni mwanafunzi yupi aliiba hizo nguo. Tumewahi kushika wengi, karibu watano au sita. Wakati walijua tunawanasa, wameacha kuiba. Kwa hivyo shule iko sawa sawa wakati huu.
Lakini hizi kamera naona ziko nje peke yake, na ndani je, ama mtawekea watu hizo kamera za siri?
Yaani ndani tungependa kuweka, ingawa tuna wasiwasi wa privacy, naweza pelekwa kotini na mzazi. Najua walimu wengine wetu ni wanawake. Kwa hivyo tunaendelea kujadiliana jambo hili tuone kama itakuwa sawa kuweka ndani ya mabweni. Lakini wakati huu imetusaidia sana. Watoto hawaendi kule. Tunaweza ona mtoto akitoka tuition area akienda mabweni, na tuna monitor kila mwanafunzi mahali.
Shule ya Kwale huko nyuma, kwa sababu hata mimi natoka huko Kwale, ilikuwa na historia ya migomo hapa na hapa, mara kunchomwa bweni, mara kumfanyaje. Je, kuwa na hizi kamera za CCTV imesaidia ama ndio imeongeza?
Imetusaidia sana. Hatuwezi sema, wakati mwingine ni Mungu anatusaidia sababu hii ni jambo ngumu, lakini kwa sasa watoto wanajua, they are very sensitive, wanajua wanaangaliwa. Kuna jicho la tano, kuna jicho la nje La kuwaona wanapofanya chochote. Kwa hivyo kwa sababu wanajua tunawaona, hakuna mwanafunzi atabeba petro akimbia akaingia bweni aiwasha, wanajua tunawaona. Kwa hivyo kwa kiwango fulani inatusaidia kufanya.
Swali langu la mwisho ndio tuweze kuongea na naibu mwalimu mkuu. Je, unafikiria kwamba shule sasa za upili, kwa sababu huu ni muhula wa pili, kuna ile mitihani ya mwigo ile moko, watu wengi, wanafunzi wengi hugoma goma. Je, hii ndio suluhu ya kwamba sasa kusikue na migomo, kuwekwa hizi kamera za CCTV hasa katika hizi shule za upili?
Zitasaidia sana, ingawa si suluhisho la kudumu, lakini zitatusaidia sana. Pwani Mungu ametusaidia wakati huu. Kufikia sasa hatujapata migomo. Tunashukuru Mungu sana.
Haya, wacha asante sana mwalimu Mr. Mike. Wacha nizungumze na naibu mwalimu mkuu. Atueleze hichi kidukuzi, hichi kimashini cha biometric cha kunasa ninio, kunasa vidole. Sasa yasaidia vipi wale wanafunzi watoro? Kuna wale wanafunzi watoro wasikii. Atakawatoroke labda aende tarabuni akafanya ama aende bango.
Chombo hiki ni cha maana sana kwa sababu kinasaidia kila wakati mwanafunzi anapotoka shuleni ama anaporudi kutoka nyumbani, lazima aweke kidole chake hapa, na anapofanya vile basi kuna ripoti ambayo inatufikia shule, na pia kuna ujumbe mfupi ambao unafikia mzazi wake kupitia nambari ya simu.
Tuelezee, pengine tuonyeshe kidogo unafanyaje?
Kwa mfano kama ni mwanafunzi ama mfanyikazi ama mwalimu, ni kuweka tu kidole katika hii nafasi ambayo inawaka kijani kibichi, na basi ripoti inatufikia. Kwa mwalimu mkuu na pia mimi, sisi tunatumia kadi ambazo kwa sababu sisi ni administrators, sasa ukipitisha pale pia inakuwa ni sawasawa.
Na sasa hizi mashini ziko wapi? Ni moja ama ziko wapi shuleni?
Tuko na takriban mashini 5 ambayo kuna mashini moja ambayo inanasa walimu na wafanyikazi, na kuna mashini zingine 4 ni za wanafunzi kidato cha kwanza, kwa sababu ya idadi kubwa ya wanafunzi. Kidato cha kwanza akiwa ni takriban 362, sasa kuna mashini yao. Kidato cha pili wana yao, na pia cha tatu na cha nne kadhalika.
Kupitia sasa hii mashini ya kidijitali ya biometric, mshanasa wanafunzi watoro ambao pengine walitoroka?
Mara nyingi mnapokuwa na chombo kama hiki, pia zile utoro huwa unapungua sana. Kufikia sasa nitasema hatujakuwa na utoro wowote ambao umeweza kupatikana, lakini kwa walimu na wafanyikazi imeboresha zaidi ule muda wao wa kuripoti kazini. Ni chombo kizuri.
Asante sana Mr. Rajab. Thank you. Asante sana, umezoea kizungu kidogo. Sasa umesikia kwamba kutoka kwa mwalimu mkuu Mike Mutua na naibu mwalimu Rajab ya kwamba kupitia hizi kamera za siri ama kamera za CCTV, basi wale wanafunzi watundu ambao walikuwa wengine wamezoea kutoroka kwenda huko katika taarabu pengine ama mabango, sasa hii wananaswa na wengine hata wameogopa, na hata ile pengine wengine kupanga njama za pengine kuchoma shule. Kuna ile hofu ya kwamba hizo kupitia kamera za siri basi watanaswa, na wanafunzi watoro ambao hawana sababu za kuwa shule pia wananaswa kwa sababu kutokana na hiki mashini cha kidijitali cha biometric. Basi nafikiria kuna haja ya shule zingine kuweza kuiga mtindo uliofanywa na shule ya upili ya Kwale High, kwani inaonekana basi hilo kero la wanafunzi watundu na ambao pia wengine husababisha uharibifu wa mali kwa shule za upili litakabiliwa ipasavyo. Narudi kwenu studio.